Nini processor katika simu? Kuna mtu ambaye anapenda simu yake iwe slow sana wakati anatumia, lakini pia hakuna mtu anapendelea simu yake iwe inaganda wakati anatumia. Watu wengi wamekuwa hawafahamu nini processor ya simu na ni aina gani ya processor ya simu mtu achague wakati anataka kununua simu na kwa mujibu wa matumizi yake ya simu. Leo nataka nizungumzie kila kitu kuhusiana na processor na ni jinsi gani ya kuchagua processor wakati unanunua simu. Nini processor katika simu? Smartphone processor pia hujulikana kama chipset. Ni kifaa kinachoendesha kila kitu kinachoendelea katika simu yako. Unaweza kuilinganisha na ubongo wa mwanadamu. Kila kitendo unachokifanya katika simu yako kinakwenda moja kwa moja katika processor. Mfano, unapofungua picha, muziki au video, vitendo hivyo huhifadhiwa katika RAM ya simu kisha hupelekwa katika processor kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Vitendo hivyo ama kitendo hicho kinabadilishwa katika mfumo wa 0 na 1, yaani binary. Maelekezo hayo hutafsiriwa katika lugha ambayo simu inaifahamu na baadaye hurudishwa tena katika kioo na picha, muziki au video hufunguka. Haya yote hutokea ndani ya sekunde kadhaa tu. Nini kinaamua mwendo au spidi ya processor? Spidi ya processor ama kasi ya mwendo wa processor hutegemea idadi ya core ya processor na mwendo wa mzunguko wa saa, yaani core katika processor na clock speed katika processor. Vitu hivyo viwili ndivyo ambavyo vinaamua simu yako iwe na uwezo mkubwa kiasi gani. Ikiwa processor itakuwa na idadi ndogo ya core na pia ina mwendo wa saa mdogo, basi simu hiyo inatarajiwa kuwa slow au kufanya kazi kwa kiwango cha chini, na utapata kinyume cha matokeo hayo ikiwa vyote viwili vitakuwa vikubwa pia. Hivyo unatakiwa kuwa makini wakati unaponunua simu. Tuanze kuangalia mwendo wa saa, yani clock speed. Mwendo wa saa huamua kiasi gani cha kazi itatekelezwa ndani ya sekunde moja. Mwendo wa saa huamua kiasi gani cha kazi kitatekelezwa ndani ya sekunde moja. Processor ambayo ina gigahertz 1 ina uwezo wa kufanya kazi maelekezo bilioni 1 kwa sekunde moja. Hivyo kanuni ya kiujumla ni kwamba kila simu ikiwa na mwendo wa saa mkubwa, basi hutarajiwa kufanya kazi kwa haraka zaidi. Unaweza kulishuhudia hili hasa kwa simu ambazo zinauzwa bei kubwa zaidi. Mara nyingi simu hizi zinakuwa na processor zenye uwezo mkubwa zaidi na si aghlabu kuganda wakati zinafanya kazi. Core katika processor au processor core. Kwa jina jingine processor huitwa CPU. CPU moja hubeba idadi kadhaa ya core ndani yake. Mfano, simu nyingi za kisasa huja na processor zenye idadi ya core zifuatazo. Kuna dual core ambazo ni core mbili ndani ya processor moja, kuna quad core ambazo ni core nne, kuna octa core core nane, na processor nyingine huja na hexa core ambayo ni core sita, lakini hizi ni chache sana. Kikawaida, ikiwa kazi zinazotakiwa kufanywa kwa pamoja ni nyingi mno, kwa mfano umefungua WhatsApp bila ya kuifunga ukafungua Facebook labda na gallery, umejaribu kufungua picha ama video, kazi hizi ikiwa zitashindwa kumalizwa kwa pamoja na core moja ya CPU, basi kazi zilizokuwa pending huhamishiwa kufanyiwa kazi na core nyingine zilizobakia. Kwa mfano, itakuwa ina core nne, baadhi ya kazi zitafanywa na core moja na kazi nyingine zitafanywa na core ya pili na kazi nyingine zitafanywa na core ya tatu na nyingine ya nne. Kwa pamoja core hizo zitafanya kazi ili kuimaliza kazi yako mapema zaidi. Na ikiwa utakuwa na core kidogo, basi utakuwa na uwezo mdogo wa kumaliza kazi hizo na nyingi zitakaa pending, na ukilazimisha kufungua kazi nyingi zaidi, basi inaweza kuganda na itakulazimisha uizime kisha uendelee tena. Kiufupi, ikiwa processor yako itakuwa na idadi kubwa sana ya core, basi inatarajiwa kuwa na haraka katika utekelezaji wake, lakini pia mwendo wa saa ambayo ni clock speed wa kila core una umuhimu zaidi katika utekelezaji wa kazi. Kwa mfano, ikiwa simu yako ina processor ya quad core, yani core 4, na clock speed yake ni 1 GHz, utekelezaji wake utakuwa ni nusu tu ya utekelezaji wa simu yenye processor ya core 4 hizo hizo, lakini clock speed yake ni 2 GHz. Kuna kampuni nyingi zinazotengeneza processor za simu, lakini kampuni mbili ndiyo maarufu na ndizo ambazo hutazamiwa na wengi, nazo ni Qualcomm na MediaTek.
Kampuni kama Apple, Samsung na Huawei pia hutengeneza processor, lakini mara nyingi hutengeneza processor kwa ajili ya simu zao zaidi. Qualcomm ni maarufu zaidi hasa kwa sababu processor zao hutumiwa mara nyingi na kampuni za simu maarufu sana ambazo zimeshapata majina makubwa kama Samsung, LG, HTC na Motorola. Lakini kampuni ya MediaTek kwa upande mwingine hutumiwa sana na kampuni za simu mpya zinazoanza kuchipukia na kupata majina kama Vivo, Oppo, Intex na Honor. Unaweza kuzikuta pia katika kampuni nyingine tofauti na hizo ambazo nimezitaja. Moja kati ya imani potovu za watu wengi ni kwamba Qualcomm processor ni bora zaidi, lakini tunapozungumzia uhalisia, MediaTek processor zina uwezo sawa na Qualcomm. Itategemea na namba ama toleo la ngapi limetoka. Hasa kwa upande wa bajeti, MediaTek wanatengeneza processor nzuri zaidi kwa bei rahisi zaidi. Kampuni zote mbili hizi zina aina tofauti ya processor kulingana na matabaka na matoleo ya simu hizo. Qualcomm imetoa processor kama Snapdragon 200, 400, 600, 800 na 845 ambalo ni toleo la mwisho, ambazo utendaji wake unategemeana na mtiririko husika lakini pia na ukubwa wa namba. Kwa upande wa MediaTek wana MT67 na mbele hufuatiwa na tarakimu mbili, na idadi ya tarakimu hizo mbili kila zikiwa kubwa, basi na utendaji wa processor hiyo unakuwa mkubwa zaidi. Hata hivyo, MediaTek wana processor zenye jina la Helio na Helio. Helio X ni processor za juu zaidi ambazo wanazitoa MediaTek. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama una maoni yoyote, weka katika comment. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe.
Umekuwa na usumbufu juu ya usalama wa duka ama nyumba yako? Kama ni ndio, tumekuletea 360 HD bulb ambalo lina uwezo kurekodi matukio bila ya kuonekana kirahisi. 360 HD bulb halihitaji wiring zaidi ya kuliconnect katika holder ya taa na kuunganisha na smartphone yako, aidha iPhone au Android au Windows Mobile, na kuendelea kuenjoy matumizi yake kwa urahisi zaidi. Na uwezo wa kumulika nyumba, chumba au duka lako kwa muono rahisi wa kuvutia utakaokava duka zima ambao utaupenda zaidi. Wasiliana nasi katika namba ambazo unaziona hapo juu tukuhudumie. Asante.